Business. Hata umeona Alexander Isak ambaye Liverpool wanamtaka na Newcastle wameendelea kugoma. Newcastle hawajagoma kwamba hawamuuzi. Wameweka fedha ambao wanafanya nini? Wanatakiwa muuze kwa maana ya paundi milioni 100 ni euro milioni 150. Sio vizuri? Wameweka hicho kiasi euro milioni 150 kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumuuza Dandi Alexander Isak. Kwa hiyo hata wao wameweka, lakini kama haitoshi pia hata Victor Osimhen waliweka hicho kipengele. Sasa tujiulize mimi na wewe, Young Africans wameweka kipengele kipi au na thamani ya Clement Mzize ni ipi ili watu waje kumnunua? Ndio mara ya kwanza Young Africans walisema kwamba ni dola milioni 1, na ndio maana wakaja wale watu wa Qatar wakaweka dola 900,000, lakini Young Africans wakakubali. Lakini kwenye maslahi ya mchezaji, kwenye personal terms, mchezaji akaona bwana haimlipi. Sasa hivi wamekuja Esperance de Tunis, wameweka mzigo ambao ukiangalia kwa mchezaji kila kitu mchezaji karidhika nacho, na klabu ile fedha ambayo alikuwa anaitaka imefikiwa. Sasa sababu Young Africans kukataa ni ipi? Hakuna. Kwa kama wanakataa kwa sababu ni mchezaji wao, it's okay, na wana mkataba nayo na wana haki zote za kimsingi, it's okay. Anaweza kukaa pale akamaliza mkataba wake, wala hakuna shida yote, au akaamua kumuuza, ni wao wenyewe. Lakini sisi tunazungumza situation iliyopo kwamba chuki baina ya management ya Clement Mzize, chuki baina ya Young Africans labda na management ya Clement Mzize isiathiri career ya Clement Mzize ambaye anaonekana ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa, anahangaika, anaenda tafuta kufika mbali zaidi. Hakuna wakati sahihi kama wakati wa Mungu. Inawezekana huu ndio wakati wake.
Lakini Sheikh Kabwe, kuna zile kelele pia wengi wakisema kwamba kwa nini watu hatudiscuss pia kuhusiana na maslahi mapana ya klabu. Watu wana base kwenye upande wa mchezaji peke yake kwa ajili ya Utanzania, lakini wanasahau kwamba football ni business. Na hili vipi? Nimesikia pia baadhi ya viongozi wa Young Africans wakizungumza kwenye engo hiyo.
Young Africans wana haki, yani narudia tena, sasa sijui watu wanaelewa. Young Africans wana haki zote za kimsingi za kukataa kumuuza Clement Mzize, za kumuuza Clement Mzize. Sijui umeelewa vizuri. Young Africans wana haki zote za kimsingi za kukataa kumuuza Clement Mzize na kumuuza Clement Mzize. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mpira ni biashara. Clement Mzize kaishaonesha kiwango kizuri. Watu walikuja kuulizia bei, bwana tunamtaka huyu mtu. Young Africans walikuwa wanapaswa kuwa specifics. Bwana huyu mtu tunamuuza au hatufanye nini? Hatumuuzi. Si ndivyo ilivyo?
Ndio.
Lakini kwa taarifa zilizokuwepo ni kwamba Young Africans waliweka kiasi ambacho Clement Mzize watu wakimtaka wanapaswa kuja kukitoa. Uongo kweli? Ambacho kilikuwa ni dola milioni 1. Si vizuri? Na walikuja hapa timu kutoka Qatar wakatoa dola 900,000 kumtaka Clement Mzize. Yanga wakakubali. Au unasemaje?
Ndio.
Ikaenda kwenye issue ya personal terms, Mzize akakataa sana management ya Mzize akasema bwana hii sawa, offer imekuja, lakini sisi kwenye issue ya personal terms haina maslahi. Na inasemekana ni kwamba maslahi zaidi ilikuwa ni kwa meneja wake. Umeona, kwa maana ya management, ambapo management ina haki ya kimsingi na kupata chochote kitu kutokana na kumsimamia nani? Clement Mzize. Ndio riziki zilivyo. Hata issue ya Shabalala. Shabalala hajasaini Simba kwa tetesi zilizopo kwa sababu Carlos Mastermind anawadai Simba fedha zake. Mchezaji mwenyewe kwa kumthamini meneja wake akasema basi kama ni hivyo mnashindwa kumlipa meneja wangu mimi na ndii fedha zake, basi mimi sisaini. Ndio Young Africans wampata advantage ya kufanya nini? Ya kumpata Shabalala. Simula vizuri. Sasa kuna ubaya gani yeye nani Jasmine Lazaki na ile management nzima ya Clement Mzize kuhakikisha kwamba wanamsimamia vizuri Clement Mzize kwa ajili ya maslahi yake binafsi? Kuna ubaya gani?
Hakuna.
Hakuna ubaya wote. Sasa imekuja ofa nyingine kutoka kwa Esperance de Tunis ambapo wamefika target ambayo wanaitaka Young Africans ya dola milioni 1 na maslahi juu ya mchezaji amefikiwa kila kitu vizuri. Umeona? Kwa tetesi kwa nazo mimi inasemekana dili imekubaliwa, lakini bado mambo ya kimtandao yanaeleza kwamba umeona kwamba dili pia vyanzo vingine pia inasema kwamba dili pia imefanya nini, imekataliwa.
Cancel.
Sio ndio watu tunajiuliza sasa hapa. Kama mnataka dola milioni 1 na watu wameleta mezani,
Imefika.
na kama mlikubali dola 900,000, kwa nini hii mnaikataa?
Kwa nini?
Sio vizuri eh? Kuna shida gani?
Kama hamtaki kumuuza mchezaji, semeni basi maisha mengine yanaendelea, kwa sababu ni mchezaji wenu na mna mkataba naye na hakuna mtu anayelazimisha.
Semeni watu watulie. Kile ambacho pia amekizungumza Ali Shabani Kamwe ya kwamba kuna clip inasambaa sambaa akisema kwamba hawa ambao wanataka Mzize aondoke Young Africans hivi sasa ndio hawa hawa miaka kadhaa nyuma waliwahi pia kusikika wakimbeza na kumsema kwamba huyu hawezi kuwafikisha Young Africans nchi ya ahadi. Leo hii Yanga wamemvumilia, wanakuja wananyanyuka wengi wakiwa upande wake.
Katika ni unafiki, katika watu ambao walitukanwa sana kuhusiana na Clement Mzize ni mimi. Mimi natukanaga sana, woga nazungumzaga ukweli. Mimi nilikuwa natukana na mashabiki wa Yanga, wananitukana, wananiambia kuhusiana na Clement Mzize. Wakati kwanza natoka mimi sehemu ambapo ninapokaa mimi wananijua mimi nitakupeleka na ukitaka ushahidi nikupeleke. Mzize anatoka, mimi namtetea Mzize, anatakiwa apewe muda. Watu wa Yanga wananitukana matusi. Clement Mzize, sio vizuri. Mzize mimi nilikuwa namzungumzia katika ukubwa wa aina kwa sababu ni mzawa, Young Africans wamvumilie. Sijui umeelewa vizuri. Mimi narudia tena kukwambia wewe, mimi Hamis Kabwe, mpaka kesho kutwa ukipita kwenye peji yangu, mmoja kati ya wachezaji ambao nimekuwa nikiwaposti mara kwa mara, hata kama walikuwa hawakubaliki na Young Africans, alikuwa ni Clement Mzize. Watu wa karibu yangu mimi wanafahamu. Sio vizuri.
Ndio.
Mimi nikiongea kuhusiana na Clement Mzize, naongea kama mtu ambaye ninamkubali na ni shabiki yake. Umeelewa vizuri? Labda wewe usinifahamu mimi, au labda wewe labda sio shabiki yangu unifuatilie na kadhalika, ndio unaweza ukashangaa hicho kitu. Lakini binafsi watu wanaonijua mimi na wanifuatilia wanajua kuhusiana na Clement Mzize. Kwa hiyo anachokizungumza Ally Kamwe kuhusiana kwamba eti watu walikuwa hawamsupport sijui Clement Mzize na kadhalika ni uongo. Hata wao kuna kipindi Clement Mzize alikuwa afanye vizuri, walikuwa wanataka kuachana naye. Uongo kweli?
Kweli.
Na kwani mara ngapi hapo wachezaji wa Koga wafanye vizuri na wanaachana nao? Hiyo ni kawaida. Sio vizuri. Mimi hapa katikati nilikuwa nasema mpaka msimu uliopita, mimi kwangu mimi mchezaji wangu bora kwenye kikosi cha Young Africans ni Clement Mzize, na nikasema ni bora kuliko hata Pacome Zouzoua.
Nakumbuka nitaka nikukumbushe.
Watu wakanitukana. Uongo kweli?
Kweli.
Na ni mchezaji muhimu kuliko hata nani Pacome Zouzoua. Watu wakawa wananitukana matusi. Sio jamani, uongo kweli? Sasa mimi nikisema Clement Mzize ana nafasi hiyo ya kuuzwa na kadhalika na anatakiwa kukua zaidi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, ninakosa gani?
Kweli.
So binafsi labda yeye tu mwenyewe tu anaamua tu kurusha hicho.
Na Yanga wamezidi kushindikiza. Niliona pia wameposti tena muda huu majira ya saa 6:06 hivi kama Bakasoro. Simu inaita pale, kunatokea mkono wa kike unashikwa, unaambiwa acha.
Sasa hizo ni promotion tu za kutengeneza engagement za kimitandao. Mimi napenda kwa sababu na wenyewe natumia hiyo fursa ya kuendelea kutengeneza viewership nzuri kwenye page yao na nini, kwa sababu hata wenyewe inaongezea viewers nini, inawafanya wanapata kitu chochote kizuri.
Yes. Inawaingizia kitu.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri kutumia hii nafasi, lakini msisitizo uko pale pale. Duniani kote hakuna mchezaji asiyouzwa. Aliuzwa Neymar, aliwekewa buyout clause kubwa akaenda PSG, aliuzwa Messi, aliuza Cristiano Ronaldo, sembuse Clement Mzize, sio vizuri. Anaweza akauzwa, lakini kama Yanga hawataki kumuuza ni wao, kwa sababu ni mchezaji wao wao. Lakini ambacho watu wanataka kikae sawa ni kwamba inakuwaje mnakubali dola 900,000 alafu mnakataa dola milioni 1? Ndio majibu yanatakiwa kuwa hapo. Sio vizuri? Ndio hapo watu wanataka kufanya nini kujua. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna shida ya kimahusiano kati ya management ya Young Africa, kati ya management ya Clement Mzize na klabu ya Young Africans, kitu ambacho kwetu sisi wadau tunaona sio sawa. Inabidi wamsupport mchezaji kwa career yake ili waweze kufikia nini? Kufikia malengo. Clement Mzize ametoka kwenye familia ya kimaskini, na tuseme hivi kwa sababu ya huruma. Wala Yanga hatutaki huruma ya Young Africans kwenye kumuuza Clement Mzize. Wasimame kwenye biashara yao, watu waje wafikie kutokana na uwezo wa Clement Mzize, dau wamuuze Clement Mzize, sio huruma. Hakuna mdau ambaye anataka Clement Mzize aondoke Young Africans kwa huruma. Aondoke kwa huruma nini? Young Africans inabidi wanufaike na Clement Mzize inabidi anufaike na career yake.
Kwa hiyo Young Africans wako sahihi kama ambavyo ni msimamo wako unaoshikilia.
Hakuna huruma. Young Africans wapo sahihi kumpangia bei ambao wanataka wao. Na ndio maana ndio timu zikaja. Kwa jamani, si wanasema nataka dola milioni 1. Timu si imekuja?
Ahmed Ally bwana ameposti na mwenyewe kuhusu sakata la Mzize. Amesema wewe tulia kwa timu ya taifa, sisi tutakupambania kama ambavyo tulimpambania Fiston Kalala Mayele na wengine wengi ambao walikuwa wanatiliwa ugumu pale Young Africans.
Ahmed Ally tunachagiza, tunatafuta tu kiki za mtandaoni basi tusimula vizuri eh, lakini kwa maana ya kwamba hii ni issue ambayo haimuhusu. Umeona eh?
Ni issue ambayo imuhusu kwa sababu kwanza yeye ni mfanyakazi wa taasisi nyingine. Kwa kuzungumzia hii issue nafikiri angewaachia wadau, wachambuzi na wanahabari.
Sio kwamba yeye anazungumza sasa kama Mtanzania, maana kuna watu wengine nimekutana nao ni wakeleketwa kwamba Mtanzania huyu aende nje.
Sasa kwa jinsi ambavyo ilivyo Simba na Yanga, yeye akizungumza kiuhalisia inakuwa haileti taswira nzuri. Binafsi, sio vizuri. Nafikiri yeye Ahmed Ally angejikita zaidi kupromote issue za Simba zaidi kuliko kupromote issue ambayo inamuhusu Clement Mzize. Issue ya Clement Mzize watu waachie sisi wadau, mashabiki pamoja na wanahabari tuongee ili watu wa Yanga wakitununia watununie vizuri. Nashukuru sana.
Swali la mwisho Sheikh Kabwe, kwa heshima, swali la mwisho moja tu.
Muda umeisha mwanangu. Umeona? Muda umeisha sana. Umesikia? Muda umeisha sana. Sasa ongea la mwisho kidogo.
Na ile swala mashabiki wa Young Africans jana kuitisha kapresi pale, wakazungumza swala ofa imekataliwa. Na nalo limekaaje kitaalamu kama klabu wao?
Wale wanatafuta kiki, wale wakina Godi Yanga nani, wale ni watu ambao wanatengeneza zao kiki kwa ajili ya kutrend zaidi. Kwa hiyo wale mimi nawakubali, ni mashabiki. Sasa unafikiri watafanya. Kwa hiyo mimi wakina Godi, wakina Kevo, mimi nawakubali, lazima wafanye hivyo kwa sababu ya kutrend. Na wenyewe wanatafuta kiki ili waweze na wenyewe kuzungumzia. Sasa leo sisi tunawazungumzia hapa. Kwa mimi nawakubali sana wakina Godi Yanga. Mimi kwa upande wa mashabiki wala uaga sina shida yoyote na mashabiki.
Ila kwenye uongozi.
Ila kwenye uongozi wakifanya vitu ambavyo vinaleta propaganda, sijui nini, siasa za ajabu ajabu, binafsi mimi huwa sikubaliani nacho kabisa. Na ndio hicho ambacho kinachoendelea sikubaliani nacho kabisa. Huo ndio uhalisia ndugu yangu. Nashukuru sana.